Unaandika kichwa cha habari cha somo langu la leo, andika usiidharau hiyo chupa ya mafuta. Usiidharau hiyo chupa ya mafuta. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4, tutasoma kwa pamoja huu somo, huu mstari, mengine tutasoma mwenyewe. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Uwepo wa Mungu umetufunika mahali hapa, na wakati tunaendelea na neno, nguvu za Mungu zitaendelea kupita kwa watu hapa. Ukisikia kuomba utaendelea kuomba, usijizuie. Tumwamini Roho Mtakatifu kupyaisha tena nguvu ya maombi katikati yetu. Mafuta ya maombi siku hizi yamepungua sana. Vikundi vya sala vya maombi vimepungua. Sisi tuna maombi yetu hapa, tunaombaga Jumatano, huu mwaka wa 6 wa 7. Najua hakuna vita kubwa kama ya maombi. Wakarismatiki sasa hivi kufunga tatu kavu umekuwa ni msamiati. Tena hata kuna mtu amesema tatu kavu ananiangalia machoni aamini. Leo tutaomba neema leo.
Amina.
Kama wewe ni mzee, mimi sina shida nawe. Kama ni kijana unataka tupindue dunia, lazima tatu kavu ziwepo.
Amina.
Ni aibu kwa Mkristo anasema ana Roho Mtakatifu anakula mwezi mzima. Ni aibu. Mwezi mzima, wiki nzima unabugia wali na makande na ugali, hakuna kufunga wiki nzima, na unasema una Roho Mtakatifu. Labda wewe uko Afrika. Afrika kuna maspiriti ya ajabu sana. Tunataka tuwatoe watu kwenye kulala waamke. Sema amen. Kwa hiyo leo tutaomba neema ya kufunga siku tatu kavu, neema ya kuomba. Sema amen. Hii kuomba dakika 2 umetoa miayo, leo itaisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Roho Mtakatifu atuuishe upya. Hataki zile story nilisema jana za mwaka 2002 nilikuwa naamkaga usiku. Hiyo je, mwaka huu tunataka turudi tena. Sema amen. Sema amen. Funga, omba. Uombi kwa sababu ya huduma. Sisi tuna tatu kavu ya kila mwezi hapo. Nadhani tarehe 20 ngapi? 26, 27, 28, siku tatu. Kila mwezi tatu kavu tatu. Haufungi kwa sababu ya huduma. Unafunga kwa sababu ya kutafuta mahusiano na nani? Na Roho Mtakatifu. Usisubiri kuomba. Mtoto wako atakapopata matatizo utakuwa umechelewa. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Umefungua wote jamani? Wafalme wangapi? Sura ya mstari wa kwanza hadi wa 7. Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii
Alimwambia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa.
Aha.
Nami najua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mtawala, naye mume wako alikuja ili ajitwalie wana wa kuwa watumwa.
Ah.
Elisha akamwambia, "Nifanye nini?
Mm.
Niambie, kuna kitu gani nyumbani?" Akasema,
Ila chupa mafuta.
Akasema, "Nenda ukatafute vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake chache.
Mm. Mm.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukamimine mafuta vyombo vyote ambavyo vilivyojaa, ukaviteke."
Mm. Mm. Mm.
Basi
Akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao wakamleta vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, wakamwambia mwanaye, "Niletee tena chombo." Akamwambia, "Hakuna tena chombo." Mafuta yakakoma. Mafuta yakafanya.
Mstari wa 7.
Naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, naye yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen. Ndugu zangu, kuna mistari imeandikwa kwenye Biblia. Najiuliza, sijui Mungu alikuwa anataka tujue nini. Nyingi sana. Hiyo Wafalme ya Pili tu sura ya 4 hiyo mstari wa 8 kuna story, mstari wa 38 kuna habari nyingi sana ambazo zinatufundisha kuna kitu Mungu anataka tujifunze. Kichwa cha habari, usidharau hiyo chupa ya mafuta. Usidharau hiyo chupa ya mafuta. Sasa kwa sababu tulikuwepo jana na nimeanza utangulizi, utaelewa anachosema mafuta ni kitu gani. Kuna kitu nataka tukione leo, alafu tuingie kwenye maombi hapa. Haleluya. Tuingie kwenye maombi. Mstari wa kwanza anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimfuata, alimlilia Elisha. Sasa kama unafahamu habari, nyuma kule kuna manabii walikuwa 700. Manabii waliokuwa wako chini ya Elisha 700. Na jana nimefanya uchunguzi kidogo, nitaka nimjue mume wake ni nani. Nikakuta jina lake kama sikosea anaitwa Obadia. Ilikuwa nabii fulani anaitwa Obadia. Alikuwa mwaminifu sana kwenye mambo ya Mungu. Na Biblia imesema pale, mama amesema kabisa, akasema mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua, mama anamwambia mtumishi, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Mcha Mungu. Huyu jamaa alimpenda sana Mungu. Lakini sehemu ya bii yake ndio naogopaga kusoma. Pamoja na ucha Mungu ameacha madeni. Watumishi wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, anampenda Mungu, lakini kamwachia mama madeni. Hebu nyanyua mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu, ninaomba unisaidie ninapoendelea kukutumikia kwenye hali yoyote nilionayo, nisiache madeni nitakapoondoka. Neema hii unayonipa ya kuhubiri inisaidie na kuondoa umaskini katika jina la Yesu. Amen. Si kama umeomba wewe, lakini kwa najiombea mimi. Inaweza kuwa umenisindikiza. Tumsifu Yesu Kristo. Akaacha madeni na upako wote aliokuwa nao. Na watumishi wa Mungu niwaambie kuwa kuna grace, kuna neema tofauti tofauti. Kuna neema ya kuhubiri kama hivi, hii neema Mungu amekupaka mafuta, lakini kuna mambo pia lazima ujifunze. Swala la leadership, mimi ni kiongozi, lazima nisome na kuomba Roho Mtakatifu nijue namna ya kuongoza watu. Hiyo unajifunza. Kuna swala la financial management, swala la kiuchumi, lazima nijue namna ya kuweka akiba, namna ya kuwekeza, namna ya kufungua biashara. Ni sawa nina upako wa kuhubiri, lakini kuna mambo lazima nijifunze kwa gharama zote. Mimi ni mume, lazima nijifunze masuala ya mume. Mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Lazima nijifunze. Usitegemee upako mmoja tu. Ukiondoka unaweza ukaacha madeni. Sio somo la leo. Akasema mume ameacha madeni aliyokuwa anamdai debtors, amekuja kuwachukua watoto wangu. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani?
Jibu lake akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Kuna makosa kwenye sentensi, lakini kwa sababu sio somo la leo, tumsamehe tu mama. Tafsiri nyingine nasema mimi mtumwa wako. Okay, tumwache, tumsamea. Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, koma. Akakumbuka, ila chupa ya mafuta. Sema ila chupa ya mafuta. Sema ila chupa ya mafuta. Sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Nimesema usidharau hiyo chupa ya mafuta. Una kitu gani nyumbani? Kuna kitu unacho. Hiyo chupa ya mafuta ulionayo ina nguvu ya kukufanyia muujiza. Tatizo hujajua. Hiyo chupa ya mafuta ulionayo ina nguvu ya kubadilisha historia ya maisha yako na kukusaidia kwenye uchumi na ikakuondoa kwenye uchumi wako milele. Chupa ya mafuta ulionayo usidharau. Watu, mimi sijui kwa upande wako, watu wanapenda wanasema sina mtaji, lakini nakuambia mtu uliokoka, tukitembea na Roho Mtakatifu ni mtaji mkubwa kuliko mabilionea ya kwenye benki. Holy Spirit ni mtaji tosha. Biblia anasema mambo ya sirini, anasema mambo ambayo macho jicho halijayaona wala masikio hayajasikia, yale mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Anasema kwa kuwa sisi tumepokea sio roho wa dunia hii, bali roho wa Baba, makusudi tuyajue mapenzi ya Mungu. Kuna siri, anasema maana Roho Mtakatifu huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Tukitembea naye kuna mambo atatufunulia. Usikumbuke, kumbuka habari ya nani? Ya Yusufu. Biblia inasema Yusufu, Farao akamwambia tumpate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kama wewe Yusufu? Akamwambia kuanzia leo utakuwa makamu wa rais, utakuwa waziri mkuu, hakuna atakayenunua wala kuuza bila amri yako. Upako umemtoa Yusufu gerezani, umemweka juu. Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Mama, una nini? Sina kitu ila chupa ya mafuta. Na kuna watu wengi wameudharau upako, wamedharau mafuta walionayo. Leo nataka nikuonyeshe kwa dakika chache namna ambavyo mafuta ulionayo yanaweza yakabadilisha historia ya maisha yako. Kama kuna kitu tunatamani tukitafute kwa muda wote ni fellowship na Roho Mtakatifu. Atakwambia mambo ambayo wengine bado hawajaelewa. Watakatifu wa Mungu, hatujampokea Roho Mtakatifu tuweze tu kusema shakara baba baba. No. Kuna zaidi ya hiyo. Kuna kitu, kuna revelation, kuna mafunuo ambayo anataka atupe sisi watoto wa Mungu, tofauti na wana wa dunia. Hivi unadhani kwamba kipindi cha kina Yusufu tu ndio zamani, sasa hivi hayupo? Yupo. Majira yamefika, tutatembea naye. Haleluya, haleluya. Na mtaji huu ni mkubwa kuliko mtu angekupa bilioni. Sema amen. Sema amen. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie nisidharau mafuta nilionayo. Mpe Roho Mtakatifu makofi mengi na vigelegele. Haujajua tu nguvu ya mafuta, nitakuonyesha kwa dakika chache nguvu ya mafuta. Ngoja niendelee kwanza mstari wa 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Amesema nina ila chupa ya mafuta. Mtumishi anamwambia nenda kule nje ukatake vyombo vitupu. Sema vyombo vitupu kwa jirani zako wote, wala usitake vichache. Ndugu zangu, mafuta yanahitaji space, vyombo vitupu. Mafuta, hata ile koroboi inahitaji iwe tupu ndio uweke mafuta. Mafuta Yanahitaji vyombo vitupu. Mafuta yanakaa sehemu tupu. Mafuta yanafanya kazi vizuri yanapokuwa ndani ya chombo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndani ya taa mafuta yatafanya kazi vizuri. Haya. Sio nisemeje? Kuna watu vyombo vitupu havipo, yani kumejaa, anaona mimi tayari, mimi nimemaliza, hakuna utupu. Oh, ngoja niendelee mstari wa 4. Akamwambia, kisha ukishapata hivyo vyombo vitupu, una vimafuta vyako vidogo, tafuta space, tafuta nafasi ya kuapply hayo mafuta madogo ulionayo. Na anampa namna. Baada ya kupata vyombo, ndio tunaingia kwenye hatua sasa hivi. Baada ya kupata vyombo vitupu, umekusanya vya kutosha, kisha uingie ndani. Sema ingia ndani. Sema ingia ndani. Sasa nakupeleka kwenye dimension nyingine. Anasema kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Ukishaleta vyombo, ingia wapi? Ndani. Sema ndani. Sema ndani. Sema ndani. Una mafuta, sawa, alafu vyombo vipo, unaingia wapi? Ndani. Sema ndani. Ukishaingia ndani unafanyaje? Unafunga mlango. Nini hiyo? Hicho nini? Ni nini hicho? Mstari wa 5 anasema basi akamwambia, akamwacha mama akajifungia mlango, yeye na mwanaye. Hajapewa mtaji, hajapewa pesa, lakini amepewa kitu kikubwa kuliko pesa. Na ndipo hapa ambapo nataka tusaidiane leo. Tumsifu Yesu Kristo. Akajifungia ndani yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, yeye akamimina. Yuko wapi? Yuko wapi? Ndani. Alafu amefanyaje? Kafunga mlango. Wengi hapa wangetamani wapewe pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Wengi ukisikia mtu anasema sina mtaji, anaongelea pesa. Kuna siku tutaongea mtaji sio pesa tu. Heshima ni mtaji. Heshima. Wengi wangetamani wapewe, ila anamwambia nenda kajifungie. Ukishajifungia funga mlango, anza kumimina. Mathayo 6:6, Biblia inasemaje? Mathayo 6:6 anasema bali wewe usalipo, fanyeje? Ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Anasema nini? Hiki kitu nimekiona mchana huu. Tena nilikuwa busy kwenye presentation. Naandaa somo, niko kwenye presentation, tunafundishwa mahali fulani, nikatoroka. Wala si kwamba nilikuwa nacho jana. Anachosema ni mafuta machache ulionayo, ukianza utaratibu wa utaratibu binafsi wa kujifungia ndani na kufunga mlango na kuanza kusema, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasimama mbele yako usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, juu ya biashara yangu, juu ya mifugo yangu, ninaomba baraka za Ibrahim. Sio unaingia ndani alafu unaanza kuomba. Sema ndani, funga mlango, hakuna wa kukuombea. Ndio maana leo tunataka tufanye mazoezi dakika 20 waone. Hey, haleluya! Kuna mafuta unayo lakini unayadharau. Hayo mafuta ulionayo ukiwaweka kwenye matendo ni bomu linalotembea, hakuna atakayeweza kukuzuia.
Maombi amekumaliza. Shetani akiweza charismatic waache kuomba, ameshinda. Ndugu yangu, kinachokusumbua sio ugonjwa, sio mapepo, maombi hamna tena, taa imezimika. Tunaomba Mungu kwenye mkutano huu taa za watu zianze kuwaka. Wakarismatiki waanze kusimama na kusema katika jina la Yesu Kristo, nguvu za giza zilizoko Dar es Salaam, katika jina ninasimama kama mtu mmoja. Jamani, kuna watu kwenye Biblia sijui jamani, akina Elia, mtu anasimamisha mvua, anachukua ufunguo anaweka mfukoni miaka 3. Huyu mtu ana namna gani huyu? Anaenda kinyume na majira. Ndio message ya mwaka huu ya mwisho ukame, kama unaisikiliza. Elia akasema nasikia sauti ya mvua tele, akaenda mlimani, akainama kifudifudi, akaweka masikio magotini, ameficha sauti, akaanza kusema katika jina la Yesu Kristo kuna mvua nilizuia kunyesha, haianza kunyesha sasa. Majira ile miaka 3 na nusu niliyosema isinyeshe, mvua njoo. Akamtuma kijana akaangalia, alipoenda kuangalia hakuna, akamwambia nenda mara saba. Mara ya saba akasikia kishindo. Mwanaume mmoja anazuia mvua. Eliuta, majira yamefika. Tujifunze hawa watu. Nini? Mbona wewe hata uwezi, hata ukoo wako wote wamekuloga. Yaani hamna kitu. Nini shida na umeokoka? Sema mwisho, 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 mwisho. Sema mwisho. Hii chupa ya mafuta sitaidharau. Chupa ya mafuta. Mimi natafuta watu wenye hasira. Ndio maana Ijumaa usikose. Tunataka muda mrefu, masaa 3 ya kuomba. Kaka makekekeke rokopo mante keseke rokokoko mante yeke, masaa 3. Sema amen. Hebu omba kidogo, hebu omba dakika 2. Moto, hebu fungua kinywa chako omba. Rekokoko mante keke roko, sema ugonjwa ondoka, tatizo linalonisumbua ondoka. Omba, omba, omba. Omba dakika 2, dakika 3. Wanakwaya omba kila moja. Moko seke, chumba cha ndani, ingia chumba cha ndani. Mantako robo seke yama raka kaka rokoko, omba omba. Manto rika papa roko seke roko kaka ripa papa. Mama, ingia chumba cha ndani. Hilo tatizo la mume wako ameondoka, amekuachia madeni. Una chupa ya mafuta, una chupa ya mafuta. Omba, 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 omba. Ingia chumbani kwako, nguvu za Mungu zinapita hapa. Sioni watu wakiomba, sioni watu wakiomba. Kuna watu wanasubiria kuombewa. Kuna watu wanasubiria kuombewa. Kuna watu wanasubiria kuombewa. Kuna watu wanasubiria kuombewa. Rakapa. Omba, omba, omba. Power. Jesus Christ. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa ishara ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya mambo, unatoa ishara. Jesus Christ. Haufananishi, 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 oh, haufananishi.
Ulichokuwa nacho. Uhitaji mengine, mradi una space, mradi una nafasi, chupa ile ile ya mafuta, ingia chumbani, chumba chako cha ndani, funga mlango. Hili ni jukumu lako mwenyewe. Ninaamini kwenye maombi kuna nguvu ya maombi ya kuombewa na mtu yako kabisa, iko kwenye Biblia, lakini kuna maombi ya kuomba mwenyewe. Ingia chumba chako tena. Unajua kuna maombi utaona, huwa nawaambia wale tunaombaga Jumatano hapo. Ile Yakobo 5:17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu sawa na sisi, akaomba kwa juhudi mvua isinyeshe miaka 3.5 na mvua haikunyesha. Alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba, sema kwa juhudi. Ukisoma Amplified, ukisikiliza kwa Amplified anasema earnest prayer, fervent earnest prayer ni maombi ambayo hata mtu anayepita umuoni. Hapa tukisema tunaomba, hata hapa Bwana muone, mtu anaangalia gari linapita, gari linapita, ile gari. Sio maombi hayo. Hiyo ni sala. Chumba cha ndani unagugumia kule ndani na mlango umefungwa. Isaya 26 mstari wa 20. Isaya 26 mstari wa 20. Andika tu, anasema njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba yako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo. Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba yako, ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo. Ujifiche kitambo kidogo. Ndani ya chumba chako milango imefungwa, TV umefunga, simu umefunga. Kwa kitambo kidogo. Kuna ajenda ninayo na Mungu. Kwa kitambo kidogo. Funga mlango, funga simu, zima TV. Kuna ajenda nimeiona kwenye familia yangu na haitakiwi iendelee. Kitambo kidogo ninafunga mlango, ninafunga na simu na kila kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaileta hii familia yangu. Funga mlango, ingia chumbani kwako kwa kitambo kidogo. Hiyo haiko siku hizi. Mtu anaomba na simu iko hapa, ikiita tu kashaleta. Yaani anapiga maombi, niko kwenye maombi ya mfungo, simu inalia. Kuna watu hawawezi, na vijana hawawezi kukaa dakika 5 bila kuchungulia simu. Hapa yenyewe amechoka tayari. Wanataka afanye mambo makubwa. Wakati smart ni wakati wa kufunga mlango kidogo na kujificha kitambo kidogo. Sema amen. Kuna ajenda unatakiwa udili nayo. Hali ya umaskini kwenye ukoo wako, wewe unatakiwa uivunje hiyo rekodi. Watumishi wa Mungu kuishia level fulani, wewe unatakiwa uvunje hiyo rekodi. Biashara ya watu kufa kufa kwenye ukoo wako inatakiwa uvunje, uweke mpaka hapa mwisho. Hawajasoma hata mmoja kwenye ukoo wako, wewe ndio utavunja rekodi ya kuchukua PhD, kijana wa kwanza kwenye familia ya watoto 11. Lazima awepo mmoja wa kuvunja rekodi. Wanakufa kila mwaka mmoja mmoja, na mwaka jana amekufa mwaka mmoja. Unasimama wewe mwenyewe unafunga mlango na chupa yako ya mafuta hiyo ndogo, unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo, ninaweka mpaka hata kufa tena mtu kabla ya wakati wake kwenye familia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wangapi wako tayari kusimama kujificha kitambo? Mafuta ulionayo si ya dharau. Mama amekaa na mafuta, watoto wake wanauzwa. Ameshaanza kuangalia saa, wewe nenda. Tuna ajenda kubwa sana. Ukiwa ndani huoni kwamba muda unaenda. Haleluya. Unajua kwa nini unaona wakati mwingine unaenda unaona soko linaboa mafuta?
Tumsifu Yesu Kristo. Akaingia ndani na maiti wawili peke yao, akafunga mlango, akaanza kuomba. Hivi unadhani alikuwa anaombaje? Alikuwa anaomba, anaangalia magari, anaangalia matofali pale ni kozi 5, zile ni kozi 1, 2, 3, katika jina la Yesu kozi ya 4, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, baba, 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 hizo kozi ngapi pale? Wewe unadhani alikuwa anaombaje? Maiti iko hapo. Kuna maiti ya biashara, kuna biashara mtu imekufa. Leo tutakwenda kuomba hapa. Hiyo ni maiti. Kuna mtu mume ameanza kuacha tabia mbaya, ameanza kukuacha. Hiyo ni maiti. Tutakwenda kuomba chumba cha ndani. Wasijui ndio unaenda haraka. Tukapeleke ajenda. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Wangapi wako tayari kuingia kwenye maombi? Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda. Mtoto yuko juu ya kitanda. Nadhani alikuwa amepiga magoti, akapanda juu. Akajilaza juu ya mtoto. Akaweka kinywa chake juu ya kichwa chake. Akaweka kinywa, mdomo. Nadhani anatoa maneno ya kinabii. Hautakufa bali utaishi. Nilitoa unabii kwa huyo mama. Wewe sio maiti. Hii ndoa tuliifunga, mbona inakaribia kufa? Haitakufa. Anaomba. Hii biashara umenipa. Tuliomba pale Emausi, tukapata hii biashara. Mbona inakufa? Huu uchumba, mbona? Anaomba, amemwekea mdomo wapi? Kwenye kichwa, juu ya kichwa. Na macho yake juu ya macho yake. Kaunganisha macho na kichwa, akamuunganisha maiti. Chana na mchezo. Na mikono yake juu ya mikono yake. Maiti. Akajinyoosha juu yake. Mwili, ndio maana alifunga mlango, kwa sababu ukichungulia ungeanza kusema huyu jamaa anafanya mambo gani. Huwa naulizaga yule dada wa kazi alikuwa anaingia chumba cha sala akaniangalia wakati naomba. Alikuwa anasema huyu ndio huyu kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Akajinyoosha juu yake. Mwili wake juu ya mtoto. Mwili ukaanza kupata moto. Mwili uliokufa ukaanza kupata moto. Leo kwa dakika tutakazoomba hapa, kuna kitu lazima kianze kupata moto tukiwa hapa hapa. Maiti kakonzo ka ng'ombe kanakuwa kama bunduki. Fimbo ya Musa ilikuwa ni fimbo ya kawaida, lakini iliponyunyiziwa mafuta, fimbo yenye mafuta ya Roho Mtakatifu ikapasua bahari ya Shamu. Mungu anamwambia Musa, nini hiyo uliyoshika mkononi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Mbele wapi? Baharini. Watakapokuja piga ile fimbo, pasua maji kwa kutumia fimbo yenye upako, sio fimbo tu, fimbo yenye upako. Usisahau chupa ya mafuta. Samson aliua watu 1000 kwa mfupa, taya ya punda, taya ya punda. Walikuja Wafilisti 1000, akachukua taya ya punda. Taya ya punda yenye mafuta ni bomu. Kabiashara kako kadogo kenye mafuta ni bomu. Huduma yako ndogo ulionayo, ukitembea na mafuta ya Roho Mtakatifu ni bomu ambalo hakuna wa kuzuia. Kashantabayanta. Haleluya! Haleluya! Kuna habari za ajabu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka watu ambao watajifungia chumba cha ndani kwa dakika 10 kabla tujatoa sadaka. Kwa dakika 10 funga. Kama unaweza kupiga magoti, kama unaweza kulala, kama unaweza kuinama, kuna tatizo lolote kwenye maisha yako, kutumia mafuta ulio nayo, kama katika jina la Yesu, kama hali ya maombi imeisha, omba, omba.